Wallahi peponi kuzuri, tuzidishe ibada. Peponi kuna kila aina ya starehe ambayo wewe unaijua, sijui unanielewa. Allah anasema fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, peponi kuna kila ambacho nafsi inakitamani, sawa? Na jicho likikiona lina enjoy. Unafikiria labda nipate kiugali kidogo hapa na nyama choma hivi na juisi ya baridi baridi fulani hivi hapo, umetamani tu hivi hapo vimekuja. Kuna mahurul aini kule, wanawake wazuri hao, sijui unanielewa. Yani unaambiwa laiti hurul ain akichungulia kwenye uso wa dunia harufu yake inatapakaa dunia nzima, sijui unanielewa. Wapo kule watu watapatiwa. Lakini vile vile wanawake, niliwahi kuulizwa sasa wanaume wao wanapewa mahurul ain, je sisi inakuwa vipi? Wanawake wao kama mume wake atakuwa peponi, basi atakuwa pamoja na kipenzi chake peponi, na kama hayupo peponi atakhiarishwa, unamtaka nani wewe tukupatie? Nafsi yako inamtaka nani umpate, anakuwa naye huyo. Kwa hiyo peponi kuna kila kitu ndugu zangu. Katika hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema hivi, peponi wewe ukihitaji kinywaji, birika linakuja lenyewe, linakuwekea kinywaji alafu linarudi sehemu yake. Allahu akbar. Yani peponi kila mmoja ni mfalme kutokana na pepo ambayo anakuwa amepewa. Unapewa pepo na unahudumiwa peponi mpaka Allah anakuuliza, je, unahitaji kitu kingine mja wangu? Unasema hapana ya Allah, mimi nimeridhia, nimetosheka ya Allah.
Mashallah. Ha ana Yacn Alhaythamiy, Allah kubariki.